Tukisalia huko huko pwani ni kwamba kongamano la kuboresha masuala ya wafanyikazi barani Afrika limeanza huko Mombasa. Waziri wa Leba Simon Chelugui amefungua rasmi kongamano hilo la siku tatu ambapo alitofautiana na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuhusu hatima ya Wakenya katika mataifa ya Kiarabu. Mwandishi wetu Francis Mtalaki anahudhuria mkutano huo, labda atatupasha zaidi ni yapi yaliyojiri katika kongamano hilo la leba.
Na Swale, kuna mengi tu ambayo yamekwisha zungumzwa kufikia leo, ambayo ni siku pia ya pili katika kongamano hili linatazamiwa kukamilika hapo kesho, lakini muhimu zaidi ni kuweza kuboresha mazingira ya wafanyakazi na hususan hapa nchini ambapo baadhi ya wafanyakazi wameweza kuathirika na janga la COVID-19. Hayo ni masuala mengi tu yameweza kuzungumziwa, na pia chama cha COTU ikisema kwamba taifa limefunguliwa sasa, ni rasmi kwa wizara mbalimbali kuweza kuwaregesha wale waliokuwa kazini, pia na sekta mbalimbali za kibinafsi, hususan hapa pwani ambapo sekta ya utalii iliweza kuathirika pakubwa. Lakini mbeleni tuliweza kusema nao baada ya kikao hiki, na haya ndio walikuwa akisema.
Toka ile statistics tumepata is about 3 to 4% of Kenyans working in those countries are affected. There are over 104,000 Kenyans working in those countries, and they are doing a good job, and they are getting their pay, and they are happy. So we need to deal again with those challenges that the few are facing. Some of them, the denial of food, denial of salary, denial of, or rather forceful taking away of their documents. We are going to address through bilateral and also diplomatic channels.
Ukiangalia hii kila usubuhi ukiwa Kenyatta International Airport, Jomo Kenyatta International Airport, hii ndege ya Qatar, coffins, masanduku ya watu wamekufa wa Kenya, watoto wadogo inatoka ndani. Hii ni kitu ambacho tunataka tupinge sana. Afadhali inji kuwa maskini lakini ilinde watu yake. Nchi zote za ulimwengu zinazingatia kulinda watu yao. Tumesema ya kwamba watu wakitaka kufanya kazi uarabuni ama pahali popote, iwe ni serikali ya Kenya na serikali ya huko, tutoe hao watu wa katikati wanaitwa labor agents or agents, labor agencies.
Naam, hiyo ni tofauti kati ya katibu katika muungano wa COTU na waziri wa leba ambaye ni Simon Chelugui wakitofautiana kuhusiana na wale wa Kenya wanaoelekea ughaibuni na hususan katika milki za Kiarabu. Waziri akishikilia msimamo kwamba Kenya imeweza kukusanya mabilioni ya fedha kutoka kwa mataifa mbalimbali kama fedha ambazo zimeingia humu nchini, lakini upande wa COTU anasema kwamba Wakenya wengi wameangamia, Wakenya wengi wanateswa, wanapitia madhila mengi tu, na ipo haja ya swala hili kuweza kuzungumziwa kwa kina, na ndiposa waziri akaweza kusema kwamba mwezi ujao wataelekea yeye pamoja na waziri wa masuala ya nje katika taifa la Saudi Arabia kuweza kuenda kutatua baadhi ya matatizo ambayo Wakenya wanakumbana nayo katika mataifa ya milki za Kiarabu. Kwa hivyo ni swala na kongamano ambalo lina umuhimu mkubwa, hususan wakuu katika masuala ya leba wamekongamana hapa katika kaunti ya Mombasa kujadili mambo mengi tu, si tu katika masuala ya Kenya lakini katika masuala ya mataifa mengine. Kwa hivyo basi tutazidi kufuatilia na kile ambacho tutajiri basi tutaweza kuwajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za baadaye.